Bwana Godfrey, vipi mzee wangu?
Freshi.
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Mjini kuna habari gani mjini huko bwana?
Bwana, mjini sasa hivi ni goli la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Taarifa mbalimbali bwana Beni kutoka nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, pande mbalimbali za dunia, sio Algeria, sio Hispania, sio Brazili, sio Uturuki, sio Qatar, sio Ufaransa, sio Uingereza pale pale, nazungumzia kwenye kitovu cha burudani ya mpira kote huko linazungumzwa goli la Clatous Chota Chama. Na bwana, lile goli Beni, goli ni tamu. Utamu wa goli lile sio linapoishia, ila utamu wa goli unaanzia pale ambapo goli linapoanzia.
Na akashinda katika mechi gani?
Yes, na ameshinda kwenye mechi gani na alofungwa ni nani? Ndo utamu unavyozidi kufanyaje, unanoga bwana Beni. Ukiangalia lile goli bwana limefungwa, mimi nimeliita sio goli tu, ni sanaa ya mpira ndo ilofanyika kwenye lile goli. Kwa nini bwana Beni? Ukiangalia limeleta combination ya vitu vikuu karibia vitatu mpaka vinne. Kwanza tunazungumzia tekniki, ufundi. Pili, timing, tunazungumzia anticipation, sawa sawa. Lakini tatu tunazungumzia combination ya lile goli, namna ambavyo limefanyaje, limetokea. Ukiangalia lilivyoanza, halikuanza vizuri kwa Yusuf Kagoma kupress ule mpira na kuweni. Utamu ulianzia pale ambapo walianza kutengeneza 1 2 2 touch kati ya Clatous Chota Chama na Elie Mpanzu. Pale ndo utamu wenyewe ulipoanzia. Namna ambavyo walikuwa wanapigiana zile pasi zilikuwa zinavunja defensive line ya Young Africans, kiasi ambacho ulikuwa unaona Young Africans kwenye backline yao wakaanza kuwa na kigugumizi, wakabe mpira, wamkabe Chama au wamkabe Elie Mpanzu. Sawa sawa, hapo ndipo ambapo utamu wa goli ulipoanzia. 1 2 2 touch zilichanganya amini zilichanganya safu ya ulinzi ya Young Africans kiasi ambacho unaona kwenye marking yake wakapata kigugumizi, nini ambacho wataenda kukifanyaje, kukimaki. Utamu ukanoga wapi? Utamu ukanoga kwa Elie Kibisawala Mpanzu, namna ambavyo alitulia, hakutaka kukimbia. Unajua Elie Mpanzu huwa kwanza na vitu vingi. Cha kwanza ana uwezo wa kukimbia kuwatoka mabeki kwenye 1v1. Pili, huwa ana force kupiga mashuti ya nini ya mbali, sawa sawa. Tatu, huwa ana mazingira ya kwake yeye mwenyewe binafsi ya kuweza kujitengenezea goli, lakini hivyo vyote Elie Mpanzu alivifanyaje? Aliviweka pembeni, sawa sawa, eh? Aka anticipate movement za Clatous Chota Chama, utulivu wa hali ya juu, tekniki, brain ya Elie Mpanzu, namna ambavyo ameuflip ule mpira sawa sawa, lakini movement ya kiwango cha juu ya Clatous Chota Chama kwenye blind side ya mabeki wawili wa Yanga, akapita katikati bila mabeki wawili kuwa na uwezo wa kuweza kugundua hii movement ni movement ya nini, ya hatari. Lakini ukiangalia lile goli ni tunazungumzia ilikuwa ni 50-50 kwa Elie Mpanzu na Clatous Chota Chama kushikwa kwenye eneo la kuotea offside, ndiye. Kwa hiyo tunamsifu Elie Mpanzu kusoma movement za Clatous Chota Chama, tunamsifu Clatous Chota Chama ile kufanya movement Kwenye blind side kwa mabeki wa Young Africans, lakini la mwisho kabisa ile semi volley ambayo ameipiga sawa sawa, tunazungumzia semi bicycle kick ambayo imepigwa na Clatous Chota Chama, then ndiyo ambayo imeleta mjadala mkubwa duniani sasa hivi. Ni goli ambalo linazungumziwa kila pande ya dunia. Mimi ni nani ama wewe ni nani Beni kuto kulizungumzia hili goli la Mwamba wa Lusaka? Na tukumbuke Mwamba wa Lusaka amelifunga dhidi ya nani? Ya Young Africans. Tukumbuke Mwamba wa Lusaka alikuwa anapewa lawama muda mrefu kwenye prime ya Clatous Chota Chama. Kila akikutana na Young Africans alikuwa hawezi kufanya vitu kama ambavyo alivifanya tarehe 3. Sawa sawa. Kwanza ukiangalia sio tu lile goli, goli la kwanza lililopatikana kwa Libasse Gueye, yeye ndo alipiga ile pass, yeye ndo alifanya kumplace pia pamoja na Mpanzu kumplace Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake lile goli linabeba taswira nzima ya keria pengine ya misimu yote ambayo amehudumu Clatous Chota Chama ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini utamu mwingine ni kwamba Young Africans wakati wamemsajili Chama walikuwa wanaamini kile ambacho wamekifanya Simba ataenda kukihamishia Yanga pale, kitu ambacho kwa 30% hakikufanikiwa. Akaenda Singida Black Stars. Maneno yakawa mengi sawa sawa, kwamba Clatous Chota Chama kazeeka, Clatous Chota Chama sasa hivi hana chochote ambacho anaweza akaofa. Mwisho wa siku Simba wakamchukua. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa ni kelele ambazo zilikuwa zinapigwa dhidi ya Clatous Chota Chama, majibu yake ndiyo ambayo yalipatikana tarehe 3. Kwa hiyo ukiangalia mazingira yote yanaonyesha ni namna gani Clatous Chota Chama lile goli limebeba thamani yake ndani ya Ligi Kuu Tanzania na uwepo wake wa Tanzania kwa ujumla.
Unaambiwa mpaka bungeni watu wanataka wapewe uraia.
Ndio maana nakwambia limechukua sasa taswira tofauti tofauti, wanasiasa, sijui watu wa namna tofauti tofauti, watu wa mpira, kila namna. Sasa hivi huwezi kuacha kulizungumzia goli la Clatous Chota Chama. Ndiyo habari ya mjini bwana Beni.
Bwana, mimi nataka tuzungumze kidogo kiufundi, hasa kwenye nafasi ambayo anahudumu Damaro kwenye klabu ya Dar es Salaam Africa. Ni mtu sahihi kweli kwa wakati sahihi hivi sasa Yanga kuwa na mtu kama Damaro?
Mohamed Damaro kwangu mimi namuona ni wale viungo ambao ni more defensive. Tunazungumzia kwenye majukumu ya kiulinzi. Kwangu mimi anatimiza majukumu yake ipasavyo, lakini kuna makosa madogo madogo ambayo binafsi unaona kabisa ndio ambayo yanaanza kumfanya Mohamed Damaro aonekane ni mchezaji wa nini wa kawaida ama ni kiungo wa nini wa kawaida. Unajua Beni, tunazungumzia, umetaja kiufundi. Kwenye mpira wa kisasa kuna kitu kinaitwa define position, roles and responsibility. Sawa sawa, eh? Yaani kuweza kutenganisha kati ya nafasi, majukumu na wajibu wa mchezaji ndani ya kiwanja. Sasa inategemeana na kocha anataka huyu mchezaji afanye nini kwenye roles, responsibilities and position. Yani kwenye position, roles and responsibility. Kocha anataka nini kwa mchezaji, si ndio? Kwenye kutimiza majukumu yake na wajibu wake, kwangu mimi Mohamed Damaro ni kati ya viungo wazuri kwa sababu akiwepo yeye ndiye ambaye anawaacha hawa kina Clatous Chota, I mean kina Pacome Zouzoua, kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Allan Okello, kina Prince Mpumelelo Dube waweze kutimiza majukumu yao ipasavyo, kwa sababu yeye anavyokuwepo pale analinda backline yake. Hilo la kwanza.
Lakini la pili, anatengeneza balance kwenye ulinzi na kwenye eneo la ushambuliaji. Tatu, yeye ndiye ambaye anahusika kwa kiwango kikubwa kuilinda Young Africans pale ambapo Young Africans inataka kufanyiwa turnover ama kwenye maeneo ya transition. Pengine yeye anaweza akawa ni kitovu cha kutengeneza transition ama turnover kwa timu yake ya Young Africans. Hii inajidhihirisha kwenye mechi dhidi ya Azam FC kwenye goli la kwanza ambalo alilifunga, kama sikosei ilikuwa Maxi Mpia Nzengeli, si ndio?
Azam.
Kwa Azam ile nusu fainali ya nini ya Muungano Cup. Ni yeye mwenyewe ambaye aliuplace ule mpira ambao ulikuwepo, ulikuwa ni 50-50, walikuwa wanagombania kati ya Faisal Salum na yeye Mohamed Damaro. Ukiangalia goli lilianzia pale, lakini watu ambao hawaangalii mpira, wanaangalia mpira juu juu, wanaona goli lilifanyaje, lilianzia goli
Alianza Okello goli akafunga.
yes, wanaanza kuhesabu kwa Okello, si ndio? Lakini goli Okello asingeupata ule mpira kama Damaro asingeuplace kutoka kwa Faisal Salum. Lakini ile tunazungumzia ile duo ambayo walishindana pale kati ya Faisal Salum na nani na Mohamed Damaro. Once to Faisal Salum angempita Mohamed Damaro, manake huku upande wa Young Africans kulikuwa na dhahma. Kwa hiyo tunazungumzia kazi yake ya msingi, nini ambacho anakifanya mwana, anatimiza 100%.
Anatimiza asilimia
Sema mapungufu ambayo yuko nayo Mohamed Damaro ni kuto kufika kwenye maeneo kwa wakati. Ndio maana unakuta asilimia kubwa anapishana na zile movement za mpira na mtu. Kwa hiyo inafika kipindi anamvaa mchezaji, mwisho wa siku anasababisha foul, kiasi ambacho pengine huwa mara nyingi inaweza ikaigharimu Young Africans.
ubora wake uelezea wa Damaro na mapungufu yake. Mbona mapungufu yake yanaonekana yanagharimu timu sana endapo atakapoyafanya hata kwa bahati mbaya.
Ukiangalia sijaona mapungufu yake kuigharimu timu moja kwa moja. Sawa sawa. Unajua tunazungumzia narrative ambazo watu wanaziona pale pale, si ndio? Lakini tuhesabu kile ambacho amekifanya kikaigharimu timu moja kwa moja. Ndio tunazungumzia sasa, tunazungumzia amegharimu timu moja kwa moja, si ndio? Yes, kupata kadi kuna muda huwa Beni huwa tunazungumzia kuna muda unatakiwa upate kadi ya timu. Sawa sawa. Huwa tunaita tactical fouls, si ndio? Maana yake yeye anabeba jukumu, pengine ile kuifanya ile faulu asingeifanya pengine ingeigharimu nini? Ingeigharimu timu. Sasa ukiangalia kwa kiwango kikubwa faulo zake yes, ni reckless sometimes naweza nikaziita, lakini mwisho wa siku zinakuwa na msaada pia kwa upande wa Young Africans kuliko nini? Kuliko hasara, kwa sababu pengine angepitwa, tunazungumzia pengine angepitwa, maanake kungetokea negative effect kwa Young Africans, kwa sababu ukishampita kiungo mkabaji manake tayari una reface lango tayari, backline yako inakuwa exposed, manake kuna asilimia kadhaa ambayo unaweza ukasababisha dhahama kwenye lango lako, aidha likafungwa goli ama unaweza ukasababisha chochote ambacho kinaweza kikaleta madhara ambayo ni negative.
Kwenye usajili ujao Yanga wanawashauri waanzie hapo kwenye kuongeza mtu.
Beni, ni kwamba unajua coach, mi huwa naamini kocha mzuri ni yule kocha ambaye anaweza kumdevelop mchezaji.
Kwa wewe maoni yako unavyoona mtazamo wako.
Kwa maoni yangu ninachomuona coach ni kujaribu kukaa na Mohamed Damaro. Kwa mfano ni the same style na Yusuf Ali Kagoma pale Simba, si ndio? Lakini ukiangalia Yusuf Ali Kagoma kuna development kila baada ya mechi kama umegundua. Kwa mfano mechi ya juzi Yusuf Ali Kagoma alicheza single pivot ndani ya dakika 90, ndani ya dakika 90. Fouls ambazo alikuwa anazifanya ni zile tactical fouls ambazo zilikuwa ni kwa faida ya Simba, sio kwa madhara ya nini ya Simba. Kwa hiyo tuangalie faida kwa kwanza. Je, akiwepo anaiofa nini klabu ya Young Africans? Alafu yale mapungufu yake ambayo ako nayo, kocha anaweza kuanza kufanyia maboresho ama kumboresha, kumuongezea Ama kujaribu kumtengenezea mentality ya kuweza kupunguza baadhi ya fouls ambazo anazifanya ili kuendelea kuwa bora zaidi. Nikukumbushe Himid Mao Mkami, sawa sawa, eh? Jina lake la utani wanamuita nani?
Mkami. Sawa.
Wanamuita Chuma, yani kuna majina mengi sana wanamuita.
Chuma
Kwa nini walikuwa wanamuita majina ya namna hiyo? Ni kwa sababu walikuwa wanafika sana, si ndio? Unamuona, yani unavyomuona Damaro ndivyo ambavyo unamuona Himid Mao Mkami wakati yuko kwenye, tunazungumzia kwenye career yake ana develop. Lakini ukimwangalia Himid Mao Mkami sasa hivi, wa sasa hivi ni Himid Mao Mkami tofauti na yule ambaye alikuwa kwenye kiwango kile kipindi kile. Manake Mohamed Damaro ana room ya kuweza kufanyaje kuongeza kwenye game yake. Umri unambeba, si ndio? Manake kadri muda unavyozidi kwenda kuna eneo ambalo anaweza akaliboresha na akawa moja ya viungo wakabaji bora sana. No, ndio maana nakwambia Beni, nilishai kumsikia siku moja Gattuso Gennaro anasema kama kucheza mpira ingekuwa ni kupiga tu pasi na kupiga vyenga, manake yeye angekuwa na kazi nyingine ya kufanya. Unamkumbuka Gennaro Gattuso, kazi yake ambayo alikuwa anaifanya?
Yeah. Chafua chafua.
Unamkumbuka kiungo mmoja Mchile, alikuwa ni Mchile mnani yule, Arturo Vidali, si unanielewa eh?
Tudo. Vidali.
Nikurudishe nyuma,
Ule mpira
yule ana vitu vingi, yani anaweza akafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Unamkumbuka Claude Makelele, si ndio?
kelele.
Enzi zake alikuwa anacheza yeye peke yake, alafu mbele kuna mafundi watu watupu. Unajua kazi alizokuwa anaifanya tunaziita kazi chafu. Sasa ndo kazi ambazo anazifanya Damaro. Anachotakiwa kufanya ni kuweza kupunguza zile faulo zake ama kuweza kuanticipate matukio kwa usahihi ili kufanya kile ambacho ni sahihi kwa wakati sahihi. Hapo tu.
Wakati huo wa kusubiria na kuendelea kujifunza, Yanga itaendelea kuishia hatua za makundi na kushiriki katika hatua za makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Young Africans kuto kushiriki hatua ya robo fainali sio swala la Damaro peke yake. Ni swala la timu nzima, si ndio? Ni swala la nani la Mudathir Yahya, ni swala la Pacome Zouzoua, ni swala la Allan Okello, ni swala la Prince Mpumelelo Dube, ni swala la Djigui Diarra, ni swala la Engineer Hersi Said. Limebeba dhana kubwa sana, lakini sio swala la mtu binafsi la Mohamed Damaro.
Bwana, nikushukuru sana mzee wangu.